Pamoja, nakupenda, wala sitakuacha wewe, nakujali, moyo wangu uko kwako wewe, nakupenda, ndio maana tuko wote, nakujali, nakupenda wewe, nakupenda, yeah. Nakujali. Sitasikiliza maneno ya watu wengine, ugomvi kwangu mwiko.
Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema na tuanze ibada hii ya kufunganisha ndoa ya Bwana Bwigane Mwakyusa na Agnes Kayombo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae. Ile kwaya ya Injili sijui ya 333, vitabu vikubwa. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu, lile ungamo la kwanza. Mungu Mwenyezi Baba uliye mbinguni, twakusihi kwa ajili ya hawa ndugu zetu Bwigane Mwakyusa na Agnes Kayombo, wajalie kwanza unyumba wao katika jina lako, uwasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen. Sikilizeni neno la Mungu jinsi linavyotufundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia. Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sikilizeni jinsi Kristo anavyotufundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo.
Na wewe kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Kufuata agizo la
Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi ya Mungu, ahadi ya kweli mbele yako, ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
ahadi yangu ya kweli. Amen. Asante sana. Makofi na mengi kwa ajili ya vijana. Karibu hapa. Halo. Ndio nakwambia wewe una haja ya kusoma tena.
Mimi Agnes Isdoro Kayombo nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Gwigane Mwakyusa
Kuwa mume wangu.
kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuatana na agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia? Inua juu. Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msiachane. Mshike huyu ili msimame. Na mpiga kushuhudia haya yote, yeye huyo akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Usiogope baba, usiogope mama, usiogope kaka, usiogope dada, usiogope baba, usiogope mama, usiogope kaka, usiogope dada.
Wote na wapungieni mikono, mbarikiwe sana.
Baada ya hapo, naomba hawa bwana ninyi muwe walinzi wao, kwa sababu hawajakamilika. Kwa nini? Wanapopita najua lazima watakumbana na mengi sana. Ninyi ndio mngefika hapa, ni mashahidi wenu. Najua mtamalizia kipindi kama mlivyokuwa washahidi wa siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hivi ukinunua gari kwa mtu, siku ya pili tu likakusumbua, utapeleka gereji au utampigia simu yule mwenye gari ulionunua? Utampigia simu, bwana, hili gari mbona sielewi? Atakwambia hiyo gia namba 1 inasumbua, lazima ufanye hivi na hivi. Ninyi mliumbwa na Mungu, Mungu amewakutanisha. Ukiona tofauti katika mwenzako, mlilie Mungu, huyu kwa nini amekuwa hivi? Mbarikiwe.